Akaitazama ile mifupa kwamba hii ni mifupa ya watu waliyekufa, yawezekana kwenye vita zilizokuwa zinaendelea kipindi hicho, na iko pale kwenye bonde kubwa. Yawezekana ni kipindi kile cha Daudi na Wafilisti, mifupa ilikuwa imejaa pale kwenye bonde chini, mifupa ilikuwa ni mingi mno. Neno la Bwana likasema kwamba nabii Bwana akamwambia tena, "E mwanadamu, e mwanadamu, itabirie mifupa. Je, mifupa inaweza kuishi tena?" Nabii akasema, akajibu akasema, wajua wewe Bwana, wajua wewe Bwana, kwa sababu ni Bwana Mungu pekee, ni Mungu pekee ajuae kuishi kwako, kujua kutembea kwako, kujua siku zako za hapa duniani, ndiye anaweza kukupa nguvu za kuishi na kuendelea kuishi hapa duniani. Baada ya kuendelea, Biblia yangu inaniambia, ndipo akamwambia mwanadamu, itabirie mifupa hii, itabirie mifupa hii tena ipate kuishi. Ndipo Biblia inaniambia nabii akaanza kuitabiria, akaitabiria kwa neno la Bwana, akaiambia, e mifupa mikavu, lisikia neno la Bwana analoambia kwamba nawatabiria mpate kuinuka tena na kuwa hai. Biblia inaniambia wazi, nabii akaanza kuitabiria ile mifupa, akatabiri juu ya ile mifupa mikavu sana. Hii mifupa ni mikavu sana. Kumbuka mifupa baada ya mnyama kufa ama mtu, kama unavyoona utakuta mifupa imegawanyika, mingine mbali, mingine huko, mingine imesambaa na imeweza kukaa kando kando, kwa sababu tayari imeondoka mishipa, hamna nyama, hamna ngozi, na mifupa pale imekauka tayari, imekaa mbali kabisa. Kwa hiyo Bwana anamwambia nabii, itabirie tena. Akaitabiria ile mifupa. Baada ya kutabiri muda mfupi, alitazama akaona mishipa imekwisha kuja juu ya ile mifupa. Baada ya muda mfupi aliona nyama, baadaye akaona ngozi imefunika, lakini kilichokuwa kimesalia ni pumzi. Tena neno la Bwana likamwijia nabii kusema, itabirie mifupa, itabiria upepo utoke pande kuu nne za dunia uweze kupata kuwaingia hawa wapate kuishi tena. Ipo nguvu ya Mungu ambayo inayoweza kusababisha wewe uishi leo, si kwa sababu ulikula ugali mzuri asubuhi, si kwa sababu ulikunywa supu nzuri asubuhi, si kwa sababu ulipata labda chakula chako kizuri jana, lakini hicho chakula kinakuwezesha kwa mambo kadhaa, lakini pumzi ya uhai ya kukuwezesha kuishi na kukuwezesha kutawala na kumiliki ni pumzi ya Mungu iliyopulizwa ndani mwako. Ile pumzi ya kimungu ni pumzi yenye mamlaka. Ndio pale nabii alipotabiri, ghafla ukapiga mshindo mkubwa. Ule mshindo mkubwa ulipopiga, mifupa ile ilikaribiana, ikaanza kushikana na mishipa na nyama na ngozi tena ndani yake. Unajua habari ya mifupa mikavu? Mifupa ni vitu, mifupa hii inasema ilikuwa ni mikavu mno, mifupa ambayo ilikuwa imekaa katika hilo bonde muda mrefu, lakini Mungu anauisha. Mungu hurejesha vitu vilivyokufa. Mungu hurejesha tena urejesho mahali palipokuwa hapana sifa. Mungu anarejesha tena upya vibali vya watu. Mungu anarudisha tena amani mahali hapana amani, kwa sababu Biblia yangu inaniambia ile mifupa ilikuwa imekufa, imekauka, haina tena hata tumaini, lakini kwa neno la Mungu akasema, lisikieni neno la Mungu enyi mifupa mikavu. Yawezekana uko hapa saa hii na ndani ya maisha yako unaona ni mifupa mikavu, kila unachokifanya ni mifupa mikavu. Unafanya biashara haifanikiwi, ni mifupa mikavu. Unakwenda katika kutafuta na kuhangaika, umezunguka mikoa na mikoa na ufanikiwi, hiyo ni mifupa mikavu. Itawezaje kuondoka hiyo hali? Ni pale utakapolisikia neno la Bwana, enyi mifupa mikavu. Akaiambia, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana analowaambia. Ndipo akamwambia, itabirie mifupa hii tena, nenda ukatoe unabii juu ya mifupa hii, nenda ukatabirie mifupa hii, utoe unabii juu yake, na utoe unabii ukisema, pande kuu nne zote ziachilie upepo utakaowaingia tena, nao wapate kuwa na uhai. Ndipo nabii anasema, nikaona uhai upo ndani mwao, wakasimama tena wakiwa jeshi kubwa, ikaendelea tena kuishi. Natabiri katika mchana wa leo, nimekuja kutabiria viwanja hivi. Najua kwamba uko hapa kwa ajili ya biashara. Yawezekana unafanya biashara kadhalika hivi na hivi, umepambana, unatafuta, lakini nataka nikwambie ipo nguvu ya Mungu ambayo iwezayo kutupa tena maongezeko kwenye maisha yetu. Yawezekana kila unachokifanya ni mifupa mikavu, lakini nimekuja kukwambia ipo nguvu ya kuuishwa tena, kusonga mbele, kumiliki fedha ikakaa, kumiliki amani ikakaa, kumiliki baraka zako zikakaa, kumiliki amani kwako ikakaa. Nataka nikwambie ile ni mifupa mikavu. Biashara yako inaweza ikawa mifupa mikavu, maisha yako yanaweza ikawa mifupa mikavu.
Unaota ndoto mbaya ya mifupa mikavu. Inawezekana ni tabia zako sio nzuri, ni mifupa mikavu. Mifupa mikavu inawakilisha kitu kilichokufa kabisa, kisichokuwa kinaweza tena kuishi. Lakini kwa neno la Bwana mifupa mikavu iliweza kuishi. Na hapa tupo ni watu tunatembea saa hii, wala hakuna mifupa mikavu. Nazungumza kwa lugha ya rohoni sasa kwamba mifupa mikavu inaweza kuwa ni kazi yako. Umepambana, umetafuta muda mrefu, lakini kazi yako haiendi mbele, nimekuwa mifupa mikavu. Unataka niseme kwamba inawezekana ni maisha yako bila Mungu ni mifupa mikavu. Maana ukikubali na kutii, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ujambazi. Wengine wamezaminiwa na hawakuweza kurudisha wala kurejesha. Wengine mmeenda kukopa na mmeenda kukamatiliwa katika madeni yenu. Leo hii kuna watu karibia wakimbie na mchi. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, hiyo ni mifupa mikavu. Lakini ukimrejea Yesu mchana wa leo, maana yeye ni mwana wa Mungu, ni mwana wa upendo. Anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Shetani alikuja ili kunyonga, kuchinja na kuharibu. Yeye ni mharibifu. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu alikuja, yeye alikuja ili muwe na uzima, kisha uwe nao tele. Muamini mchana wa leo, geuka katika njia yako, geuka katika matendo yako. Matendo yako ni mifupa mikavu, matendo yako yasiyompendeza Mungu ni mifupa mikavu. Geuka mchana wa leo, upokee kibali cha urejesho wa Bwana, upokee kujazwa kibali cha Bwana ili ukamiliki sawa sawa na Mungu anavyostahili, ukamiliki sawa na Bwana anavyotaka, ukimiliki pamoja na Bwana, kama vile ambavyo tunaona habari za Yusufu. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, tena akamfadhili mpaka kwenye gereza la Misri, akampa kibali mbele ya mtu mmoja anaitwa mkuu wa gereza. Kile ni kibali. Biblia inasema Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Sikiliza mpendwa, hilo hirizi halina Mungu ndani yake. Ninayezungumza nimekuwa fundi, mchawi, mganga kienyeji. Niliyezarau uganga wote wa pwani, hakuna uganga wa pwani. Mimi najua kombe la mwisho alijoshan. Mimi nimefanya vitu vingi katika ulimwengu wa giza, lakini kama si Yesu, hakuna nguvu ya Freemason wala Illuminati juu ya Yesu. Jina la Yesu ni moto ulao, ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Utakapoamini mchana wa leo, nazungumza na mifupa mikavu. Mtu mmoja ni mfupa mkavu anayesikiliza saa hii na kugeuka. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa, inatembea na utukufu wa Mungu uko hapa. Nilikuwa nahubiri siku moja kule Mombasa, Kenya, kasema utukufu wa Mungu uko hapa, na watu wengi walifunguliwa wakampa Yesu maisha yao. Nikaenda Kigoma nikahubiri, nikamwambia utukufu wa Mungu uko hapa, watu wakafunguliwa wakaachilia hirizi zao. Nikamwambia dini yako ni mifupa mikavu. Unaweza ukawa na dini kubwa, umeweka tairi karibia za dhahabu, lakini bila Mungu ndani yake, hiyo ni mifupa mikavu. Ndio maana leo kuna hirizi kubwa kwenye mkono wa kushoto na kulia. Unaweza kuwa umelibeba kiunoni hirizi kubwa, inawezekana umemeza azima kubwa ili ufanikiwe. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu akiingia ndani mwako, hiyo hirizi haina maana, haitakuwa na mamlaka tena ndani mwako. Yesu ni hirizi. Yesu ndiye ana kila kitu. Akikupa amani utapata amani na furaha. Akikupa uponyaji anakupa uponyaji wa milele. Akitakasa nyota yako unapata utakaso wa milele. Sikiliza nikwambia, nyota yako iliyochafuliwa hiyo ni mifupa mikavu, inamhitaji Mungu. Umetembea, umetoka huko na huko, umetembea vijiji vingi, umetembea mikoa mingi, umetafuta pesa, mpaka leo unajiuliza, hivi ni kwenye ukoo wetu? Yawezekana ni ukoo wako, lakini wewe mwenyewe bado hujakubali. Ukikubali na kutii mchana wa leo, hiyo mifupa mikavu unayoiona kwenye maisha yako hautaiona tena. Yawezekana mifupa mikavu ni ndoa yako, yawezekana mifupa mikavu ni amani yako, yawezekana mifupa mikavu ni madeni yaliyokusonga, hiyo ni mifupa mikavu. Yawezekana mifupa mikavu mchana wa leo tayari kuna mtu anakudai na unasikia kabisa ni heri niende nikafe. Utakufa, utaenda jehanamu. Ni heri ukageuka leo, ukatubu, ukapiga magoti, ukamwambia Bwana, naomba unirejeshe, ukanilipia madeni. Mungu atakupa nguvu ya kibali, utaenda kupokea pesa na utalipa madeni. Watu wengi leo wanateseka kwa sababu ya kutokutambua. Sikiliza nikwambie, nimekuja nikwambie leo, watu wengi wanatembea na mahirizi, wengine wameweka maazima na mapembe ili kwamba ufanikiwe. Hirizi haiwezi kukufanikisha. Yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yusufu, Biblia inasema alipitia vipindi vigumu mno, lakini katika vipindi vile vigumu Mungu alikuwa pamoja naye, naye akamfadhili hata akampa kibali mbele za Farao, mbele za Farao kule Misri na mkuu wa gereza. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, ukimkubali Yesu mchana wa leo, ukimwamini Yesu na nguvu zake, Mungu anakupa kibali, na kile kibali Mungu atakusukumia kila kitu unachokihitaji kitaenda sawa sawa kwenye maisha yako. Yawezekana utaelewa maneno haya kwa urahisi, lakini utakapomwamini Yesu, mimi nilimwamini siku moja tu na akanipa nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie nilivyoanza. Nilianza kuota ndoto, nikaenda kwenye kusikia mganga wa kienyeji, chifu. Chifu akaniambia, chifu, wewe ni mganga kienyeji. Nikamkubalia. Baada ya kumkubalia tu, tulienda mbugani.
Fika mbugani kule alichukua unga wa sembe, jembe, shoka, tukaenda mbugani. Fika kule mbugani akanionyesha jinsi ya kuchimba madawa. Nikaanza kuchimba madawa nikiomba Mungu na mizimu ya kwetu. Hakuna Mungu na mizimu ya kwetu. Mungu achanganyiki na mizimu. Mungu tunamuita Baba katika jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu. Hata kama uko usingizini, majini yamekukaba ukapata kulitia jina la Yesu, ndilo jina litupasalo kuokolewa kwa hilo, tayari utafunguliwa, utawekwa huru. Hakuna jina jingine tupasalo kuokolewa kwalo chini ya mbingu hizi, ni jina la Yesu peke yake, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, ni jina la Yesu peke yake. Iwe Amerika, iwe Ulaya, iwe bara la Asia, iwe kwenye kontinento zote saba, iko mamlaka ndani ya jina la Yesu. Sikiliza nikwambie.